Wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa. Lengo la mradi huu ni kutoa huduma ya maji safi na salama katika maunganisho ya majumbani kwa wananchi wapatao 5868 katika kijiji cha Kwakibuyu. Kufikia sasa kazi zilizotekelezwa ni pamoja na ujenzi wa tenki lenye ujazo wa lita 135,000 kama jinsi ambavyo mnaiona. Tenki hilo liko katika mnara wa mita 6, upo katika hatua ya ukamilishaji ujenzi huo. Ujenzi wa jengo kwa ajili ya kufungia mitambo ya kusukuma maji kwa maana ya pump house upo katika hatua ya ukamilishwaji. Ujenzi wa ofisi ya chombo cha watoa huduma ya maji ngazi ya jamii kwa maana ya CBUSO upo katika hatua ya ukamilishwaji. Uchimbaji wa mitaro, ulazaji bomba na kuziunganisha na kuzifikia umetekelezwa kwa asilimia sawa na umbali wa mita 7885 kati ya mita 10,000 zimekamilika. Vile vile manunuzi ya pampu yamekamilika, manunuzi ya transformer kwa ajili ya kupeleka umeme kwenye jengo la kufungia mitambo umekamilika.
Niwapongeze sana sana watendaji wetu RM pamoja na mhandisi wa maji wa wilaya, lakini injinia Kivegalo, mhandisi kwa maana ya mkurugenzi wa maji vijijini na timu nzima ya wizara yetu ya maji. Nimemwona kaka yangu Segule wa Bonde yupo, watu wa ubora wapo, watu wa mamlaka mpo. Mwenyezi Mungu awabariki sana na Mungu atawalipa. Swala la maji pamoja ni huduma, lakini maji ni sadaka. Jitihada ambazo mmezifanya hizi, Mwenyezi Mungu ndio atakayewalipa. Lakini tuahidi kwamba sisi kama Wizara ya Maji tutaendelea kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba swala la maji linakuwa si tatizo katika taifa letu. Asante sana kiongozi wetu, na Mungu awabariki sana.
Kwa dhati kabisa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na Mheshimiwa Waziri, nikwambie tangia tumeanza mbio za Mwenge wa Uhuru, kwa upande wa miradi ya maji ya RUWASA wanafanya kazi kubwa na kazi nzuri. Tumethibitisha miradi ya kisasa, taratibu za sheria zote zinafuatwa. Na hapa pia niwaambie, baada ya kujionea kwa upande wa nyaraka Mwenge wa Uhuru umeridhika, lakini kwa upande wa maendeleo ya mradi tunayo matumaini makubwa. Hongereni sana wana RUWASA mkiongozwa na meneja wetu wa RUWASA. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema hayo machache toshi kusema tuendelee kuhifadhi na kutunza vyanzo vyetu vya maji, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha hatufanyi shughuli za kibinadamu, ikiwa ni pamoja na shughuli za uvuvi na kilimo karibu na vyanzo vyetu vya maji. Shughuli hizi zinaelekezwa zifanyike umbali wa mita 60 kutoka vilipo vyanzo vya maji ili kuhakikisha tunaendelea kuvitunza vyanzo hivi, kwani maji ni rasilimali muhimu. Lakini ndugu zangu wapendwa, maji ni uhai. Kama itoshi, ndugu zangu, tuendelee kupanda miti rafiki karibu na vyanzo vyetu vya maji ili kuhakikisha tunaendelea kuboresha na kuiendeleza ili izidi kupatikana huduma hii ya maji. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo machache, ndugu zangu, kwa dhati kabisa, kwa sababu Mwenge wa Uhuru unaleta matumaini na kazi tumeiona inaendelea kufanyika. Sina shaka Mwenge wa Uhuru umeridhia na maendeleo ya mradi na tupo tayari kwa uwekaji wa jiwe la msingi. Asanteni kwa kunisikiliza na washukuru sana ndugu zangu.